Na mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua taifa lipo kwenye majonzi mazito kuhusiana na msiba mzito wa aliyekuwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na tumeona tayari leo makamu wake sasa hivi ameshaapishwa Mama Samia, na sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila mtu anaomboleza. Na nikasema nimtafute mdau mkubwa sana wa tasnia ya filamu, lakini pia ni kiongozi kule, Steve Nyerere, ambaye amekuwa karibu sana na Mama Samia kwenye Mama Ongea na Wanao, lakini amefanya vitu vingi sana kwa kusapoti serikali, lakini kufanya vitu vingi sana na ana mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na gurudumu jipya kabisa la Mama Samia ambalo sasa hivi anaanza kuliendesha kuanzia siku ya leo ambaye ameapishwa.
Alikuwa sio muoga. Kuna mambo mengine unasema hata hili kama Magufuli unasema hata hili make urais bwana una mambo mengi, na ndio maana tunasema urais ni taasisi. Kwa hiyo una mambo mengi sana. Kwa hiyo rais cha kwanza alikuwa sio muoga. Alisoma ile katiba akajua power yake. Kwa hiyo hilo kwangu mimi nimejifunza sana. Lakini nimejifunza kitu cha pili kwamba alikuwa na nia na wanyonge. Alikuwa na vision ya Tanzania mpya na ilikuwa inaenda kuonekana na tulishaanza. Kwa mfano tulinyooka sana hata kwenye upande wa matumizi. Umeshanielewa, tulinyoka sana. Zamani unakuta mtu tu anamchukua labda mwanamke wako anamuonga Vitz, anamuonga Crown. Sasa hivi katika dunia leo ilikuwa hamna hiyo sasa. Ilifika wakati watu wote walirudi kwa wake zao. Lakini kikubwa la zaidi ilifika wakati kila mmoja alirudi kwenye kazi yake original. Sijui umenielewa. Kila mmoja alirudi kwenye kazi yake original. Kama mwizi unarudi kwenye wizi wako na jela unaingia. Sijui umenielewa. Kama we mchekeshaji kweli unarudi kwenye kazi yako unachekesha. Kama we longolongo unarudi kwenye longolongo yako. Kwa hiyo katika mfumo aliotengeneza Magufuli kila mmoja tulijuana kwa kazi. Zamani mtu mmoja ana bando, ana package ya kazi 19. Yeye ndo yuko DAWASA, yeye ndo yuko TRA, yeye ndo yuko uhamiaji, yeye ndo yuko ndio mmoja. Kwa hiyo jinsi gani rais alivyobana ikawa imekaa katika mfumo kwamba wa kujenga uchumi wa Tanzania. Na nilichokipenda zaidi tulikuwa kwa mfano kama mimi tulikuwa tujui kuhusu ulipaji wa kodi za majengo. Tunajua tu mtu ukijenga basi. Akaimiza ulipaji wa kodi za majengo na watu walikuwa wanapanga foleni. Kwa hiyo mfumo wetu wa kulipa kodi ukawa mkubwa na kila mtu ana ule kwamba sijui ukidai risiti. Umeona mtu yoyote hata pelemende anakuambia nimenunua pelemende tatu nataka risiti. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao tulikuwa tunaenda kuitengeneza nchi. Lakini kikubwa zaidi kwa Mheshimiwa Magufuli ni elimu bure. Huu umefanya kwamba wewe mzazi una jukumu tu la kumkumbusha mtoto nenda shule. Mtoto ana jukumu akasome, elimu bure. Afya mama ya mtoto, mabarabara, umeshanielewa? Kuthamini vya kwetu, utalii kupanda, umeshanielewa? Ndege, shirika la ndege kama lilifeli, umeshanielewa? Lakini leo sasa hivi unapanda ya Tanzania unakuwa mzalendo katika ndege yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi, Stiegler's gauge, standard gauge na jinsi ambavyo vision ya kuhakikisha kabisa kwamba wawekezaji wanapewa nafasi ya kuwekeza kweli, lakini wao walipa kodi. Kwa hiyo mfumo ulikuwa mkubwa sana. Alafu kulikuwa tena hakuna ile kauli ya kutishana ile. Mimi mtoto wa nani wewe? Wewe mtoto wa nani wewe? Haki yangu bado iko pale pale. Kwa hiyo tulijenga mfumo wa kuaminiana wa Tanzania, wa kupendana wa Tanzania na wa kufanya kazi. Kwa hiyo Magufuli tutamkumbuka kwa ule utashi wake ule wa kusubutu. Umeshanielewa? Utashi wake wa kusubutu, lakini kikubwa zaidi mi nadhani vyote hivi Mheshimiwa Rais huyo atavisimamia na atavifanya zaidi ya. Yes.
Umemzungumzia pia hapo Mama Samia, na wewe ulikuwa kwenye Mama Ongea na Wanao kwenye ile kampeni ya mwaka 2015 na ambao mlianzisha ile kampeni na mlipambana kikubwa sana na mama kumnadi. Bila shaka mama mlizungumza naye kwenye mikutano mingi, unamjua vitu vingi amezungumza, lakini pia ndani ya miaka 5 ya Magufuli amefanya vitu vingi sana, na sasa hivi sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hicho kilichobakia. Labda unawaambia nini Watanzania kuhusiana na Mama Samia ambaye mara nyingi amekuwa akionekana ni mpole lakini anatenda kazi vile inavyotakiwa?
Kwanza mimi nikimzungumzia, kwanza namshukuru sana, amekuwa akitupa nafasi, hususan mimi binafsi namshukuru Mama Samia Hassan Suluhu. Nimeweza kufanya naye kazi katika kundi la Mama Ongea na Mwanao, mchana na usiku tunazunguka kutafuta kura za Mheshimiwa Rais, na hata awamu hii ya juzi juzi hapa tena baada ya kuapishwa Mheshimiwa Magufuli tulikuwa tuko naye, kama uliona tulikuwa tuko naye. Kikubwa zaidi ninachokishukuru, namjua ni mama ambaye Watu wengi wasimchukulie poa. Wasimchukulie poa. Hiyo nawahakikishia. Mama Samia atawashangaza watu. Watumishi wa serikali, Watanzania husika wenyewe, tumpe support tu yule mama. Wasimchukulie poa. Yule mama cha kwanza ni mfanyakazi, anaijua kufanya kazi yake. Ana uzalendo wa nchi. Unajua kila binadamu kaumbwa na hulka yake. Mimi na hulka ya kufokafoka hivi. Umeshanielewa bwana? Nikiongea na fokafoka hivi. Lakini na mimi na upole wangu na udhaifu wangu. Kuna sehemu mama ana hulka ya kuongea kwa utaratibu. Umeshanielewa? Lakini hakuna mama mkali, mtekelezaji na mama ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa bila kuogopa kama Mama Samia Hassan Suluhu. Na mimi nataka kuambia tu Watanzania wenzangu, huyu mama kwa wale ambao wanamchukulia poa wataaibika. Cha kwanza, mama masaa 24 yuko tayari kwa kazi. Masaa 24 yuko tayari kwa kazi. Ninavyomjua mimi. Mama siku moja tulisha kutoka, tunatoka Kigoma. Tumetoka kumaliza kampeni pale Kigoma jioni saa 12. Unatakiwa upumzike, kesho asubuhi tuanze kwenda wapi? Bukoba.
Mbali sana.
Mbali sana. Mama akasema kuna haja gani ya kupumzika? Tuwasheni twende. Umeshani huyo tayari unamjua ni mtu, ili kesho wananchi watukute pale tuombe kula. Sijui unamuelewa ni mtu wa aina gani. Angekuwa kiongozi mwingine saa 12 tumemaliza kupiga kampeni, mnalala asubuhi mnafanyaje? Mnanyoka. Tuliamsha.
Tembea usiku usiku.
Yes. Tuliamsha usiku huo huo. Mama mbele sisi nyuma hivi. Tumeingia Kigoma saa 5 sijui asubuhi. Na alitusaidia kwa sababu tulipoingia Kigoma tumekuta shazi Bukoba watu wamejaa. Inamaanisha tungeondoka asubuhi tusingefika muda ule wa wananchi walivyojaa. Tungeingia jioni, kwa hiyo tungewaweka wananchi muda mrefu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwanza ni mama ambaye ana busara sana na hekima. Lakini pili ni mama mnyenyekevu. Lakini tatu ni mama ambaye ni mfanisi na ana uwezo na ana vision ya mbali. Na tatu na mwisho ni mama ambaye anasikiliza na anatatua. Sasa kumpata kiongozi ambaye ana sikio la kusikiliza, sio majivuno, sikio la kusikiliza na kutatua, wako wachache sana binadamu wa namna hiyo. Kwa mimi nataka kusema kwamba toka uhuru kwanza ndo tunapata rais mama. Tusimchukulie poa. Kwa wale ambao wanaamini sasa ndo wataiba kweli kweli, mama atawazalilisha kweupe. Nawaambia wale, kuna watu wanaongea huko, sisi ndo tuko huko mtaani. Zama zimerudi, sijui tutakwapua kweli kweli. Wasimchukulie poa, watu wataenda jela wengi kwa yule mama. Watu tufanye kazi, tuendelee na mfumo ule ule. Mama kafundishwa na mkoloni ujue. Sijui umenielewa. Kwa hiyo na yeye ni nani? Mkoloni. Kwa hiyo mama atatupeleka katika vision, katika Tanzania ile ile ambayo Magufuli alianza, mama ataimaliza. Na mimi nataka nikwambie yale yote Magufuli aliyoacha, mama naamini atayamaliza kwa kishindo.
Okay, swali la mwisho sasa, wewe umekuwa na mama kwa karibu sana kwenye ile mama ongea na wana, na aliona mchango wa wasanii ndio maana mkawa naye karibu sana. Na John Pombe Magufuli hayati naye alikuwa hivyo na amepambana kwa kiasi kikubwa sana kuwa karibu na wasanii, hata serikali yake ilikuwa hivyo. Na mama ameingia sasa, kuhusu wasanii na sekta ya wadau wa sanaa, unamzungumziaje mama?
Mimi nataka kuambia tu tutamsaidia mama kuhakikisha sanaa ya Tanzania inafika mbali, kwa kuwa mama alishaanza kutusaidia na kutuonyesha njia, na alikuwa anapokea upande wa wasanii kutaka kujua tunafanyaje ili hivi ili hivi ili hivi. Nakumbuka siku moja Lulu na Rich walitoka Nigeria. Akaambia bwana Steve, hebu alete nyumbani. Kawapeleka pale nyumbani. Unaona ni jinsi gani mtu ana vision kubwa na sanaa yetu. Na kikubwa tu katika sanaa yetu mimi nataka kusema turudi kwenye maadili ili tuweze kumsaidia na uzalendo kwa ajili ya kuitangaza taifa letu. Lakini mama kwa kweli mimi sina shaka naye, atatusaidia sana. Na mimi nawaahidi wasanii wenzangu atatusaidia sana. Lakini tu nitoe taarifa kwamba wasanii wa Bongo Movie wataondoka siku ya Jumatatu kwenda kumzika rais wao. Shanielewa, wasanii wa Bongo Movie wataondoka Jumatatu kwenda kumzika rais wao Buriani hayati John Pombe Magufuli Chato. Na wasanii watakaondoka watakuwepo akina Irene Uwoya, atakuwepo akina Wema Sepetu, atakuwepo Ray Kigosi, JB, Jacqueline Wolper, atakuwepo Shamsa Ford, atakuwepo akina Maya, Keti, Wanaondoka kwa kweli wengi, Johari wanaondoka na wataondokea Leaders saa 12 jioni Jumatatu.
Jioni. Okay. Na wewe utakuwepo
Ndio kiongozi wa msafara huo.
au tena kwa ndege?
Hapana, mimi ni mzalendo, lazima tupite njia kwa njia, kwa sababu nchi yetu sasa hivi imekuwa nyepesi sana. Waondoka leo, wafika leo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wasanii, twendeni tukamzike mzee wetu. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Movie wataondoka siku ya Jumatatu saa 12 jioni, wanakutania Leaders kwenda kumzika baba yetu kipenzi Mzee John Pombe Magufuli. Mungu amweke mahali pema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Mama Samia Hassan Suluhu. Mungu ibariki familia yake, baraza lake la mawaziri, washauri wake na Watanzania kwa ujumla. Asante.
Imekuwa nzuri sana.